Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Kitabu cha Hesabu sura ya 18. Hesabu sura ya 18. Hesabu sura ya 18, tusoma mstari ule wa 6.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Hesabu 18 mstari wa 6. Nami tazama, nimewatwaa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli kwenu ninyi watu hao ni kipawa alichopewa Bwana Yesu aufanye utumishi wa hema ya kukutania.
Ndio. Rudia tena.
Nami tazama, nimewatwaa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli kwenu ninyi watu hao ni kipawa alichopewa Bwana Yesu aufanye utumishi wa hema ya kukutania.
Andika kipawa cha utumishi. Kipawa cha nini?
Cha utumishi.
Rudia tena, sema kipawa cha utumishi.
Kipawa cha utumishi.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na waone mkono wako juu ya maisha yao. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amina.
Kichwa cha somo kinasemaje? Sisi wote hapa ni watumishi. Wote hapa ni watumishi. Kwa sababu huwezi kuwa umeokoka alafu wewe sio mtumishi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana kwenye utumishi lazima kuwe na nyanja tofauti tofauti.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa mfano, mimi ni mtumishi kuhani.
Amen.
Mwingine ni mtumishi mchungaji. Mwingine ni mtumishi mwimbaji. Mwingine ni mtumishi mwana maombi. Mwingine ni mtumishi mshuhudiaji.
Amina.
Lakini utumishi ni wote. Kuna watu wanafikiri fulani na fulani ndo watumishi. Hapana, wote ni watumishi.
Amen.
Napenda sana ile kauli au ule msemo hata serikalini, mfanyakazi yoyote serikalini wanaitwa watumishi wa umma.
Amen.
Umeelewa sawa sawa eh? Yaani mfanyakazi yoyote anayefanya kazi serikalini, hata kama anafagia, Bwana Yesu atukuzwe,
Amen.
hata kama analinda, wote wale wafanyakazi Wanaitwa watumishi wa umma.
Amina.
Na sisi kwenye ufalme wa Yesu, yeyote aliyeokoka huyo ni mtumishi wa Yesu Kristo.
Amen.
Kwanza tuanzie hapo. Wangapi walikuwa wanajijua wao ni watumishi? Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nakupa siri tu. Kama kuna kitu kwenye maisha lazima ukikatae, hasa kwenye wokovu, kuitwa muumini.
Amina.
Muumini ni neno baya.
Ndio.
Muumini ni mtu anayefuata kitu asichokijua.
Amen.
Tafsiri nyingine ni mfuasi. Yesu hakutengeneza, alisema hivi, nendeni kwa mataifa yote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mkawafundishe. Kwanza mwafanye watu kuwa wanafunzi, alafu muwafundishe na kushika yote niliyowaamuru.
Amina.
Hatupokei wokovu kama tu zawadi. Tunapokea wokovu ili tuwe watumishi.
Amen.
Kipawa ambacho kila mtu anatakiwa awe nacho ni kipawa cha utumishi.
Amen.
Kipawa cha utumishi ni kipawa ambacho kinathibitisha kwamba kweli unampenda Yesu.
Amen.
Ndio maana neno la Kristo linasema sisi ni jengo lake.
Amina.
Hili hapa ni jengo letu, lakini jengo la Yesu ni mimi na wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Nisome pale Wakorinto, nisome pale Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 3, mstari ule wa 8 na ule mstari wa 9. Nisome pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Na wa 9.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji
Sema atiaye maji. Endelea.
ni wa moja. Lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Neno la Kristo linasema pale, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe. Hem, sema kila mtu.
Kila mtu.
Hapa imesema ni askofu.
Kila mtu.
Imesema mwinjilisti.
Kila mtu.
Imesema nabii.
Kila mtu.
Imesema kila mtu atapata nini?
Mtu Thawabu yake.
Thawabu. Thawabu yake mwenyewe sawa sawa na tabu yake mwenyewe.
Ndio. Mwenyewe.
Mwiza mwenzako, wewe una tabu ya injili? Una tabu za maisha tu. Hujalipa kodi, hujala chakula, mume wako amekufinya. Una tabu. Umeelewa? Wangapi wanataabikia injili ya Yesu Kristo? Wangapi wanataabikia Yesu Kristo?
Amen.
Yesu anasema kila mtu atapata thawabu sawa sawa na tabu yake.
Yake mwenyewe.
Sasa tabu inayozungumziwa hapa sio magonjwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake kutaabikia injili. Ngoja niwaambie kitu. Hakuna kitu unaweza ukampenda mtu au kitu fulani bila kukitaabikia.
Amen.
Upendo ni kutaabikia kitu fulani.
Amen.
Ndio upendo unakuja.
Amen.
Kama utaabikii chochote kwenye maisha yako, hakuna upendo.
Amen.
Umeelewa? Kwa nini unampenda mtoto wako? Kwa nini unampenda mtoto wako? Kwa sababu umemtaabikia, unamlisha chakula, umemsomesha, umempa mtaji, si umefanya hivi. Kule kumtaabikia Ndo kunaleta upendo. Mapenzi nayo ni hivyo hivyo, kama ni kwenye ndoa, kama ni mume au mke, vile mnavyotaabikiana, mkibebana kwa hali zote, ndio ule upendo. Hakuna upendo bila kutaabikia kile unachokipenda.
Amina. Amina.
Ndio maana kuna watu wengine anatishiwa mpaka kisu, anatishiwa mpaka panga, anafukuzwa, anafanywa hivi, lakini mapenzi wako tu. Hivi mseme umenielewa sawa sawa?
Amina.
Maanake huyu mtu ana upendo, amekubali kutaabikia yale mateso na kuthibitisha kwamba ana upendo zaidi kuliko yale mateso.
Amina.
Hata Yesu leo tunamtangaza Yesu ni Mwokozi, Yesu ametuokoa kwa sababu Yesu alitupenda zaidi.
Ndio.
Alitaabikia sana kwa ajili yetu.
Amina.
Akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Inawezekana ukachukua vita ya familia afu ndugu zako wakapona.
Amina.
Kwa kupigwa kwake Yesu wewe wengine wote wakapona.
Amina.
Wewe ukachukua vita ya kiukoo, ukapambana, ukapambana, ukashambulia, familia ikafunguliwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kutaabikia. Utumishi ni kutaabikia.
Amina.
Mtu akisema anampenda Yesu, tumuulize wewe kwa Yesu unataabikiaga nini?
Ndio.
Hebu wewe mwenzako, wewe kwa Yesu unataabikiaga nini? Atumuulize. Kwa Yesu huwa anataabikia nini? Sema amen. Sijakataa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuombewa ni kuzuri. Maana hakuna kufunguliwa bila kuombewa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini tukija kwenye kila mtu kuchukua taji yake, kuchukua thawabu yake, lazima uwe na kitu ambacho unataabikia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Kufanya kitu ambacho hakina faida kwa mtu, kina faida katika ufalme.
Amen.
Maisha haya tunayoishi katika dunia hii, kila mtu anatafuta faida ya familia yake. Sasa tafuta faida ya Yesu kwenye maisha yako.
Amen.
Maana yake unapotafuta faida ya Yesu, maana yake wewe unamtaabikia Yesu.
Amen.
Na yeyote anayegusa maisha yako anamgusa Yesu.
Amen.
Yeyote anayepigana na wewe anapigana na Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno limesema pale ya kwamba sisi ni tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako, wewe ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Alafu mwambie kama ni mshahara, muulize Mungu. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Mshahara wa Yesu ni tofauti na kwenda kwenye ATM na kudraw.
Amina.
Mshahara wa Yesu, Yesu atakutengenezea mazingira. Kuna vitu vitakuja kwenye maisha yako ambavyo hukutarajia. Ule ndio mshahara wa Yesu.
Amen. Amina.
Yesu anaweza kutenda jambo kubwa ambalo haliendani na akili yako juu ya mafanikio yako.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako kwenye mafanikio usimwekee Yesu mipaka. Kwenye mafanikio usimwekee Yesu nini?
Mipaka.
Kwamba ukifunga hilo duka, sasa ukifunga hilo duka kwamba utapata hela ya kula. Ule ni mtazamo wako wewe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu anaweza akakubariki ukafungua duka masaa matatu ukauza na ukamaliza.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hata katika kila namna au katika kila malengo unayoyataka kuyafanya kwenye maisha yako, jifunze kwanza kuwa mtumishi wa Yesu Kristo.
Amen.
Anasema sisi tu wafanyakazi wa nani?
Wa Yesu.
Anasema ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hem, sema mimi ni shamba
Mimi ni shamba na ni jengo la Mungu.
na ni jengo la Mungu. Kama ni shamba, maana yake uwe udongo mzuri. Biblia inasema kuna mbegu zilizoangukia, zingine ziliangukia kwenye miiba, zingine zikaangukia kwenye mwamba, Zingine zikaangukia barabarani, zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Zilipoangukia kwenye udongo mzuri, zile mbegu zilizoangukia kwenye udongo mzuri zilizaa. Biblia inasema zingine zilizaa 30, zingine 60, zingine 100. Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa hii kuzaa haimaanishi watoto zizae kutesa watu. Kuna watu wanazaa afu wanatesa watu. Wewe unaanza kulalamikia watu, mtoto wangu hana ada. Sasa wewe wakati unazaa ulijua ada unatolea wapi? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unazaa unasema watoto wangu hawana chakula. Sasa wewe ulitegemea nini wakati unazaa? Hujasema amen. Hapo panauma eh? Panauma hapo eh?
Amina.
Eh? Kwa hiyo hatukatai, weza hata 30, 50, lakini usituombe school fees. Hujasema amen.
Amen.
Zaa tu. Halo? Sasa wanaanza kushika watoto watano huku watano wazunguka barabarani.
Amina.
Jamani, hata hela ya chakula. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo kuzaa ni kuzuri, lakini jifunze wale watoto unaowazaa basi uwe na nguvu ya kufanya nini? Kama una uwezo wazaa wawili tu au kamoja ili uweze kukahudumia vizuri.
Amina.
Haujanielewa ninachosema hapa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ndio maana wazungu, hakuna kitu mzungu anaogopa kama kuzaa. Anaogopa kweli kweli. Na akizaa mtoto tu, kila mtoto anakuwa na hela yake kwenye account benki. Mtoto akifika miaka 19 ameshaachana naye. Maana ana mtaji wake, ana maisha yake, anaendelea naye, anaendelea kuwa na mwenzake tu, anaenda hao. Bwana Yesu atukuzwe. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Nilikuwa nazungumzia kuzaa. Yesu anataka uzae. Maana yangu ni nini? Tafsiri yangu ni nini kuuliza hayo mambo ya kuzaa? Ni kwamba Yesu anataka uzae sana kiroho kuliko kimwili.
Amina.
Hakuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Bora wewe unaonekana una watoto wawili lakini umezaa watu hata 100. Umezaa hata watu 1000.
Amina. Amen.
Umewazaa kwa Injili. Sema amen kubwa.
Amina.
Unapotaka Yesu akubariki kwenye maisha yako, jifunze kuwa udongo mzuri, uwe mbegu njema, mbegu njema inayoweza kuota na wengine wakafunguliwa kupitia wewe. Sema amen.
Amina.
Halo, niwape siri.
Amina. Amina.
Niwape siri.
Amina.
Aya, ngoja nikwambie hii siri. Fungua kitabu cha ni kitabu gani? Ni kitabu gani? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 6 na wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma, soma, twende.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Safi. Endelea 7. Hapo. Sema Yesu hujishughulisha sana na mambo yetu.
Yesu hujishughulisha sana na mambo yetu.
Aya, muulize mwenzako, wewe unashughulika sana na mambo gani? Atuanze upya. Sema Yesu hushughulika sana na mambo yetu.
Yesu hushughulika sana na mambo yetu.
Alafu mgeukie mwenzako mwambie wewe unajishughulisha sana na mambo gani? Hebu niambie. Hata kwa akili ya kawaida tu, angalia hii kanuni. Kuna watu ambao kwenye maisha anataka Yesu ashughulike na mambo yake. Anataka Yesu ashughulike na familia yake. Anataka Yesu ashughulike na watoto wake. Anataka Yesu ashughulike na miradi yake. Anataka Yesu, yani yeye ni Yesu ashughulike na maisha yake. Wewe unashughulika na nini kwa Yesu? Yaani kwa Yesu unataka asipate chochote.
Ila wewe Yesu akuhangaikie wewe tu. Ndio wale watu ambao hawana vipawa.
Amina.
Kipawa chochote kwenye maisha yako lazima ukiunganishe pamoja na Yesu.
Amina.
Usipoweza kuwa na nguvu, watu wengi wanataka Mungu awasaidie kwenye maisha yao. Labda nikisema Yesu uelewi. Mungu, wanataka Mungu shughulika na kazi yangu, Mungu shughulika na ndoa, Mungu shughulika na afya, Mungu, yani ni Mungu tu shughulika. Wewe unashughulika na Mungu kivipi? Unashughulika naye vipi? Anasema yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu.
Amina.
Kuna watu vipawa vyao havitokei kwa sababu hawajishughulishi na mambo ya ufalme wa Kristo.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa. Ngoja nikusaidie. Usiombe mafanikio bila ulinzi. Utakuwa chakula cha watesi.
Amina.
Mafanikio mazuri ni mafanikio yenye ulinzi.
Amina.
Na uwezi ukawa na ulinzi bila kumtumikia Yesu.
Amina.
Ngoja nikusaidie. Watu wanaomtumikia Yesu hawahitaji ulinzi. Yesu anawalinda.
Amina.
Sina maana nyumbani kwako wache mlango wazi usiku. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Naposema Yesu anakulinda, maana yake vile usivyovijua, usivyovifahamu, Yesu anakulinda na anakuepusha.
Amen.
Mwambie mwenzako, maisha ya mwanadamu yana mipaka.
Maisha ya mwanadamu yana mipaka. Maisha ya mwanadamu yana.
Hata eneo likiwa wazi, ukiambiwa tazama, utatazama. Kuna mahali macho yako yataishia kutazama. Ndio maana ya tafsiri ya mwanadamu.
Amen. Ndiyo.
Mwanadamu ana mwisho wake, ana mipaka, lakini Yesu hana mipaka.
Amen.
Yesu hana mipaka.
Amen.
Yesu anaweza kufanya zaidi ya pale unapoona wewe.
Amina.
Yesu anaweza kutenda zaidi ya vile unavyotegemea wewe.
Amen.
Ndio maana kwenye maisha usikate tamaa.
Ndio.
Dawa ya kushinda ni kuendelea.
Amina.
Mwambie mwenzako, dawa ya kushinda ni kuendelea.
Dawa ya kushinda ni kuendelea.
Mwambie dawa ya kushinda ni kuendelea,
Dawa ya kushinda ni kuendelea.
sio kuacha. Kuna watu wanapitia majaribu wanaacha wokovu. Kuna watu wanapitia majaribu Yesu atakutengenezea njia ya kukuongezea spidi zaidi, ya kusonga mbele zaidi.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo katika yale mahitaji ya vipawa mbalimbali ulivyoviandika, nataka Yesu akakuongezee kipawa cha utumishi.
Amen.
Utumishi wa kipawa.
Amen.
Yaani kitu ambacho Yesu alikupa kwa ajili ya kama zawadi, kama kipawa, kifanyike kuwa utumishi.
Amina.
Sikiliza, kama ni mtu wa mahesabu, tunakupa hata nafasi ya mweka hazina kanisani.
Amina.
Natoa mfano. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kama wewe mtu ni fundi, basi utakuwa fundi ndani ya madhabahu.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Kama wewe ni mpaka rangi, utakuwa mpaka rangi madhabahuni.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Maana yake ni nini? Ule utumishi ulio nao ambao ni kipawa ulicho nacho kiwe faida kwa Yesu. Na Yesu lazima atakubarikia.
Amina. Amen.
Yesu lazima atakuinua.
Amina.
Yesu lazima atakufanyia maajabu.
Amen.
Atakutendea maajabu.
Amen.
Amejenga gorofa la kwake mwenyewe peke yake huyu.
Moja.
Huyu. Lakini anapofika kanisani anasema tuchange. Tena Mkristo ataweza kutoa laki na akaisema, jamani tulichangaga. Yaani, nilichangaga laki hizi mbili. Yaani anasema asubuhi mpaka jioni. Huo mdomo upinde huo. Ndio maana kuna watu wanapata matatizo yasiyokuwa ya kwao.
Amina.
Unajua kuna watu wanapata matatizo yasiyo ya kwao.
Ndio.
Maana kwamba mtu anajitakia nini?
Matatizo.
Matatizo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ninakutia wivu siku zote kwenye ufalme wa Yesu. Fanya wewe kama wewe.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Hutaulizwa mlifanya nini, utaulizwa ulifanya nini.
Ndio.
Mwambie mwenzako, hutaulizwa mlifanya nini, ulifanya nini. Muulize mwenzako, wewe umefanya nini kwa Yesu? Utasema nimefanya maombi. Maombi ni wajibu. Sema amen.
Amina.
Maombi sio kazi, maombi ni wajibu wa kila mtu. Lazima ufanye maombi.
Amen. Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Utumishi wa kipawa ni utumishi unaochipuka kutokana na kile kitu Yesu alichoweka ndani yako. Kuna watu ambao, ngoja nikupe mfano. Kuna mtu unakuta labda anatoa, labda ana kipawa cha kushona. Natoa mfano. Ana kipawa cha nini? Cha kushona, anashona nguo, haijalishi za kiume au za kike. Lakini akasema bwana, kipindi cha mchungaji, mchungaji, mimi nitakuwa nakutengenezea gari. Kwa gari kiharibika alikuwa akihangaika nalo sana. Anatengeneza. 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 Akatoka kijana mdogo, anatengeneza. Kwa akawa na bidii. Ambaye mtumishi, yani gari ukisikia tu gari linaharibika, wewe niite, mimi nitatengeneza. Kama ni spare, nitatafuta hela, nitaweka. Nikawa namshangaa kijana inakuwaje. Leo ana yadi ya kutengeneza Land Cruiser za utalii.
Kiwe utumishi ili unibariki, ili unitendee mema, ili uniinue, ili unifanikishe kwa jina la Yesu.
Ili unibariki, ili unitendee mema, ili uniinue, ili unifanikishe kwa jina la Yesu. Hata Yesu wakati anachagua watumishi alichagua wenye vipawa, hakuchagua ambao ni kopo.
Amina.
Hapo sijakusema wewe, nahubiri neno. Anasema yani kuhani alikuwa ananinyokea mimi kabisa. Bwana, mimi sijakunyokea wewe. Mimi nafundisha neno.
Amina.
Nasema hivi, hata Yesu hakuchagua watumishi wasiokuwa na vipawa.
Amina.
Alichagua wenye vipawa ndo wakawa watumishi.
Amen.
Ukienda kwa Petro, alikuwa mvuvi wa samaki.
Ndio.
Na alikuwa anavua kweli kweli.
Amina.
Yesu akamwambia, wewe kwa ajili ya kipawa chako cha uvumilivu. Unajua kuvua samaki nao ni uvumilivu. Kuvua samaki ni nini? Ni uvumilivu. Alafu wanavua usiku. Maana kila siku jamaa wanakesha. Wewe tukikwambia kila siku mkesha hapo utakubali? Anakuuliza swali, tukikwambia kila siku mkesha hapo utakubali? Kwamba jamani kwa kifaru kila siku mkesha. Lakini jamaa wa samaki kila siku mkesha. Jamaa wavui mchana, wanavua usiku. Kila siku mkesha. Ule ni mkesha ule. Umelala upate samaki. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho.
Amen.
Ukisinzia utajibiwa maombi.
Amen.
Lazima ukeshe.
Ndio.
Lazima ukeshe. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Kwa Yesu akaona huyu Petro kwa sababu ya uvumilivu wa kukesha usiku na kuvua samaki, huyu anaweza kukesha anaombea washirika.
Amina.
Anaombea kondoo zangu.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Yesu akamwambia hutavua samaki tena, utaanza kuvua watu.
Ndio. Amina.
Umenielewa sawa sawa?
Amina.
Ukienda habari za Paulo, ukienda habari za Paulo ambaye mwanzoni alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa akilitesa kanisa, akilichukia kanisa, alikuwa akiwapiga watu wanaoabudu au wanaotumikia jina la Yesu. Yesu akahuzunika. Kilichotokea, Paulo alipenda dini, alipenda dini kupitiliza. Hakuna mtu wa injili kwenye Biblia alipenda dini kama Paulo.
Amina.
Alikuwa ni mwanadini kweli kweli. Lakini Paulo aliacha dini.
Amina.
Akamfuata Yesu.
Amen.
Yesu akamwambia, bidii ile uliyokuwa nayo kwenye dini na igeuza sasa ikawe utumishi na karama ya kuitangaza jina la Yesu kwa kupita viwango vyote. Kwa Paulo alihubiri injili ya Yesu zaidi ya Petro.
Amina.
Yaani alifanya beyond Vile vile alivyokuwa mtu wa dini, Yesu akamgeuza akawa wa Yesu.
Ndio.
Alifanya injili zaidi ya vile alivyofanya kwenye dini.
Amina. Amen.
Kwa sababu alikuwa na kipawa. Yesu akageuza kipawa kikawa cha Yesu, cha Kristo.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Twende kwa Daudi. Daudi hakumpiga tu Goliath, yani aliamka tu akawa na nguvu ya kumpiga nani?
Goliath.
Daudi alikuwa anachunga. Alikuwa anachunga kule wanyama. Anakuja fisi, anampiga fisi, fisi hali mifugo. Unaona?
Amina.
Daudi alikuwa anashambulia kule dubu, simba. Aliwashinda. Ilipofika vita vya Goliath, akasema jamani, huyu niachieni. Wakamwambia vipi? Akamwambia mimi ninacho kipawa cha kuua wanyama wakali. Huyu Goliath nitammaliza kama nilivyomaliza dubu.
Amina. Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana saa nyingine usidharau wala usiwaseme watu vibaya. Kuna watu ambao walikuwa machangudoa, walikuwa wakujiuza, walikuwa hawafai. Watu wa namna hiyo Yesu akiwageuza wakarudi kwenye njia yake, wanakuwa washuhudiaji wazuri, wanasimama kwa Yesu vizuri sana.
Amina.
Kile kile kipawa alichokuwa anatumika kuvuta wanaume, sasa anavuta watu wamfuate Yesu.
Amina.
Ndio maana mimi huwa nakuwa na matumaini sana na mtu yeyote, hata kama alikuwa mwovu namna gani, nina matumaini makubwa kwamba huyu mtu hichi kipawa hata kama kilikuwa cha uovu, hichi kipawa kikibadilika kikawa cha Yesu, kinaweza kuwa nyenzo nzuri ya kuitangaza Injili.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana mtu yule yule anaimba bongo flava, yule yule akiokoka anaweza kuimba nyimbo nzuri kanisani.
Amina.
Kama vile vile kuna watu walianza makanisani, waliimba makwaya, waliimba, waliimba, waliimba. Baadaye wakaona wakabadilika wakaenda kuimba bongo flava. Mtu ni yule yule. Mtu ni yule yule. Kipawa huwa kinakuwepo, ila kipawa chako unampa nani? Mwambie mwenzako, kipawa chako unampa nani?
Amen. Kipawa chako.
Mwambie tena.
Kipawa chako unampa nani?
Mwambie unampa shetani, unampa Mungu. Mwambie mwenzako, kipawa chako kiwe utumishi.
Kipawa chako kiwe utumishi.
Mwambie tena, kipawa chako kiwe utumishi.
Kipawa chako kiwe utumishi.
Toa sauti, mwambie kipawa chako kiwe utumishi.
Kipawa chako kiwe utumishi.
Kama wewe unajiita umesoma, tunataka ni kweli nakubali, wako wapigaji, wako matapeli, lakini wako walioitwa.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kazi za kanisa ambazo hazionekani ni nyingi kuliko zinazoonekana.
Amina.
Narudia, kazi za kanisa zinazoonekana ni chache kuliko zisizoonekana. Majukumu ya kanisa ni mengi kuliko yanayoonekana.
Amina.
Ni mengi. Hujasema amen.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amina.
Lazima Yesu akutendee.
Amina.
Lakini lazima kipawa chako ukifanye kuwa utumishi.
Amina.
Ili wote tuwe watumishi.